Karibu sana Airtel Stadium Mtipa mkoani Singida, NBC Premier League. Tunawatazama wakulima wa alizeti, timu ya Singida Black Stars ambao wako nyumbani hii leo na wanawapokea timu ya Mbeya City kutoka jijini Mbeya, kama ambavyo kikosi cha Singida Black Stars kikiwa kinaonekana. Horso Mwaku Malanga, jopo la waamuzi ambao wamepewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kandanda. Kikosi cha wanakoma kumwanya Mbeya City, mwamuzi wa kati hii leo anatazama kronomita yake, anapuliza kipyenga kile, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Amas Obasogie cheza mpira mrefu mbele kule juu, wanakaa vyema tena kulandana, pasi moja Hasanati ndani kule, 1 2 3, Eliud Ambokile Ambo anaweka ndani, namna gani? Morice Chukwu anakwenda kusokomeza mpira ule kwenye kamba. Morice Chukwu anajikuta anaugusa mpira ule na kama anausindikiza tu mpira ule unakwenda unazama kwenye kamba. Dakika ya 3 ya mchezo, Mbeya City wanapata bao la kutangulia. Eliud Ambokile anapiga mpira ule. Angalia hii pasi Hasanati ambayo ilipigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Ambo anatambaliza pasi moja murwa kweli kweli, na Morice Chukwu anajinyonga mwenyewe akiwatanguliza Mbeya City kwa bao la kujifunga. Huenda usiamini kile ambacho unakiona, lakini kocha mkuu wa kikosi cha Singida Black Stars akiwa anaonekana kuwa anatoa maelekezo ya hapa na pale. Salum Mayanga, kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar, zinashiriki ligi kuu. Keyekeh mimina ndani kule, nafasi, mpira unakwenda nje ule. Ameshindwa kufanya hivyo Horso Mwaku Malanga, nyota wa zamani wa Saint Louis ya pale DR Congo. Ahmed Pipino, Chuku na Mali, Maurice bado hajaamua. Ande Koffi, Sereri, kombora la masafa marefu, lilikuwa ni shuti kali mno na umejaa mpira ule barabara kwelikweli kwenye mguu wake, ukimshinda mlinda mlango Sudi Dondola. Alimchungulia mlinda mlango wapi amesimama, akaivuta moja tu ile, akakunguta shuti la maana mno, na mpira ule moja kwa moja ukenda ukazama kwenye kamba. Shuti la mbali kweli kweli, shuti la mbali mno lile. Wanakuja tena, 1 2 3, nafasi! Chuma ya pili inakaa kwenye kamba, wakiwa bado wanazubaa zubaa, hawajui nini cha kufanya. Horso Mwaku Malanga, nyote wa zamani wa St. Louis Lupopo, anaandikisha bao la pili kwa Singida Black Stars. Ndani ya dakika moja wanapata mabao mawili. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua, wakajichanganya wenyewe, ikapigwa pasi na Emmanuel Kwame Keyekeh, mpira ule unakwenda unamshinda Sudi Dondola, kazi ambayo inafanywa na Horso Mwaku Malanga akiandika bao la pili kwa Singida Black Stars. Akaendelea kupata matibabu zaidi. Baraka mara nyingi anajaribu tena kupambana kurudisha mpira ule kwenye himaya yake. Kwame Keyekeh Mwaku, hapa ndipo ambapo alikwenda akafunga bao la pili la Singida Black Stars, na sasa yuko nje akipatiwa matibabu. Inawekwa ndani kule sasa, HD wekwa nafasi ile, namna gani? Mwamuzi anasema uchezwe mpira, kuna madhambi aina yoyote kwenye kutaka kucheza ule mpira. Willy Tobias alicheza na mguu, lakini hata hivyo ilikuwa mbali sana ile. Keyekeh, mpira umekwenda nje ule, limekwenda nje. Nyota. Naam, hizi ni burudani tu ambazo zinapatikana Mtipa Singida. 45 dakika za kipindi cha kwanza zimemalizika. Haya, pigwa mtu Tobo amekubali. Ande Koffi jaza ndani, unacheza na utosi mpira ule maridadi mno, anaikamata vyema mno Sudi Dondola. Eneo la kuotea Linda Mtange akiamini mvuvi kunuka shombo, Sio uchafu bali ni sehemu anausindikiza na kichwa. 1, 2, 3, nafasi hapa kwa Singida. Shuti la mbali anakwenda na ukamata maridadi mno Sudi Dondola. Ni kama vile goalkeeper Kalagundi. Morice Chukwu akiuchanja mpira mrefu, Sudi Dondola ametokea. Haya, nafasi nyingine sasa. Namna gani wanapoteza nafasi ya dhahabu mno. La haula, tambia nini watu, ulikosaje bao kwenye mazingira haya? Langoni hakuna goalkeeper, lakini ndio miguu inakosa macho mara zote. Alishindwa kujaza mpira ule kwenye kamba. Wamekaa vyema tena, anakwenda kucheza mpira mrefu Amos Obasogie, yeye wa 22. 1, 2, 3, nafasi hapa naye kwa chini. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale yamefanyika. Alikuwa anaondoka Hamadi Maji Mengi, miongoni mwao ni Mateo Anton Simon. Mpira umekwenda juu ya lango. Sasa inanyunyizwa ndani kule, nafasi 1, 2, 3, bado. Oh, namna gani tena anatengeneza uta. Wanakuja tena, inatengwa ndani kule. Linda Mtange, mlinda mlango ametokea na kwenda chini. Linda Mtange, mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Sudi Abdallah, Abdallah Yasin Kulandana anahuzunika kweli kweli, anasema mtu amedive kabisa. Ngoja tuone kwenye engo hii. Linda Mtange alifanikiwa kutambuka. Hii utasikia very tight. Ni kama aliruka hivi, alifanikiwa kumdanganya mwamuzi. Khalid Aucho amejitwisha mabegani dhamana ile ya kwenda kucheza mkwaju wa penalty. 1, 2, 3. Aucho. Aucho anauweka mpira ule kwenye kamba akimtesa mlinda mlango. Mabao matatu ya Singida Black Stars ni mlima mrefu kweli kweli kwa Mbeya City. Safari hii ni Khalid Aucho ndiye ambaye alikwenda akaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Utulivu wa kutupwa, umakini wa hali ya juu sana. Hapa ndipo ambapo Linda Mtange ni dhahiri alikwenda akadive, lakini mlinda mlango amini mwamuzi wa kati hakuona ama hakuwa na faida ya picha za marejeo kama sisi ambavyo tunanufaika, yani mimi na wewe. Anaondoka na mali Morice Chukwu, inatengwa tena pasi moja hasanati ya viwango, wakijaribu kuondoka wao Yusuf, pasi moja nzuri ndani kule, Mishamo Daudi inamiminwa ndani na imekaa kwenye neti. Ulikuwa wapi wakati linafungwa bao tamu kweli kweli kushinda asali? Anafanya tapu ya viwango mno, anausukumiza mpira ule unajaa barabara kabisa kwenye kamba, akiandika bao lake la nne katika mchezo leo. Dakika ya 88 Singida Black Stars inapata bao la nne katika mchezo huu. Ilikuwa ni cross moja ya mipango hivi, weka nilipo ndipo ambapo alipowekewa, na mpira ule moja kwa moja unakuwa unakwenda kuzama kwenye kamba. Tatu wanakuja tena Singida Black Stars. Oh, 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 oh. Nini kinakwenda kutokea? Ameupaza mpira ule juu ya lango. Ilikuwa nafasi ya kuandikisha bao la tano. Salum Mayanga, kiti hakikaliki, amesimama dakika 3 za fidia. Namna ambavyo anaonekana ni kutokuamini hiki ambacho anakiona. Singida wakisogea na kujongea mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Airtel Mtipa mkoani Singida. Dakika 90 zimekamilika. Singida Black Stars 4, Mbeya City 1.